Mungu ibariki Uwemba.
Imani yetu iliyo tunapofanya jubilei.
Mungu ibariki Uwemba.
Imani yetu iliyo tunapofanya jubilei. Mungu uwabariki viongozi, uwape hekima ya kuongoza. Mungu uwabariki.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo makuu tena ya ajabu. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Asubuhi njema hii nikiwa nimevuka milima, mabonde hadi kona za Kitonga na nikapita mkoa wa Iringa, Mafinga, Makambako na nikaletwa hadi katika mji wa Njombe ama mkoa mpya wa Njombe, na moja kwa moja hadi katika parokia ya Uwemba ambapo hapa ndipo uimbaji unafanyika wa kutukuka kabisa. Katika asubuhi hii zaidi ya kwaya tatu zitamsifu Mungu, ikiwemo kwaya ya Bikira Maria Kimbilio la Wakosefu, kwaya ya Mtakatifu Petro kutoka kigango cha Itiga kutoka hapa hapa Uwemba mkoani Njombe, kadhalika kwaya ya Muungano kutoka kigango cha Uwemba. Sababu kubwa ya uimbaji huu ni jubilei, jubilei kubwa kabisa ya miaka 80 ya parokia yao tokeo ilipoanzishwa tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 1931. Mwaka huu wametimiza miaka 80 na wanamshangilia Yesu Kristo. Waimbaji, shangilieni.
Pazeni sauti zenu
Hakika mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ni asubuhi njema kabisa hii, tukiimba na waimbaji wazuri kabisa. Kundi kubwa la waimbaji wameweza kukutanika katika kanisa hili kuu la Mtakatifu Malaika Rafael kutoka parokia Uwemba hapa mkoani Njombe, mkoa mpya kabisa. Hapa hali ya hewa ni nzuri, baridi kabisa, na wanasherehekea jubilei ya miaka 80. Shangilia! Jubilei, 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 wanaadhimisha jubilei ya miaka 80 toka parokia yao ilipoanzishwa mnamo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka ule wa 1931. Kulikuwepo na padre mmoja anaitwa Padre Dam Dam, kitu kama hicho, sikumbuki vizuri, lakini nimenasa jina moja Dam. Yeye aliweza kuanzisha parokia hii nzuri kabisa na wakaweza kukawa na Wakristo wengi kama hawa. Kwaya shangilieni. Haya, hii ni kwaya inajulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Bikira Maria Kimbilio la Wakosefu.
Bwana alitutendea makuu, mambo makuu. Bwana alitutendea makuu, mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tukifurahi.
Bwana alipowalegeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wake kelele za furaha.
Alitutendea makuu, mambo makuu. Bwana alitutendea makuu, mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tukifurahi.
Ndipo mataifa waliposema Bwana ametenda, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana amewatendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Bwana alitutendea makuu, mambo makuu. Bwana alitutendea makuu, mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi, tukifurahi.
Hakika Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Tazama toka tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka ule wa 1931 ambapo parokia hii ya Uwemba iliweza kuanzishwa na hivi sasa imetimiza miaka 80. Jamani, kwa nini tusifurahi? Shangilia! Hakika ni jubilei ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, yeye aliyenifikisha katika mkoa mpya wa Njombe. Hakika nimesafiri nikavuka kona za Kitonga, milima ya Kitonga, Iringa, Mafinga, Makambako hadi Njombe, hadi nikaletwa tena katika parokia ya Uwemba. Hakika tuna haki ya kufurahi na kushangilia kwa nguvu zote kwamba Mungu ametenda mambo makubwa kabisa, na hawa walio kuimbia wimbo mzuri kabisa wakisema Bwana alitendea mambo makuu na tulikuwa tukifurahi, si wengine ni kwaya inayojulikana kwa jina kwaya ya Bikira Maria Kimbilio la Wakosefu. Shangilia! Na wanatoka kijiji cha Ihalula. Shangilia tena! Nani alikwambia kijijini hawaimbi? Haya, niongee na mwenyekiti wa kwaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwa kusherehekea jubilei. Tunaita jubilei gani? Maana miaka 50 jubilei ya dhahabu. Hii miaka 80 jubilei ya nini?
Jubilei ya dhahabu.
Ah, inaelekea kuwa dhahabu kutoka miaka 50, sio?
Ndio.
Hebu tuelezee historia fupi ya kwaya ya Bikira Maria Kimbilio la Wakosefu na inatokea wapi hasa?
Kwaya ya Bikira Maria Kimbilio la Wakosefu inatoka kigango cha Ihalula katika parokia hii ya Uwemba. Ni kilomita kama 6-7 kutoka hapa parokiani makao makuu. Kwaya hii ilianzishwa mwaka 1982.
Siku nyingi.
Ndio.
Toka ilipoanzishwa mpaka hivi sasa pengine mna mafanikio gani?
Mafanikio yapo kiasi, ni kutokana na hali mbaya ya uchumi, hasa hasa ukizingatia kwa yenyewe inatoka kijijini. Basi lakini tumejitahidi hivyo hivyo, angalau tumetoa CD moja, kanda moja ya, tulianza na audio tukaja na video. Tulianza na kanda ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Kata Tiketi, hiyo hatukuweza kuifanyia video, lakini tukaja tukatoa kanda ya pili ambayo tuliita Haujachelewa Bado. Hivyo hayo ndiyo mafanikio ambayo pengine hii imeweza kuenea mahala pengi ndani ya nchi hata nje ya nchi pia.
Pengine mmewahi kufanya ziara mbalimbali za kuhubiri jina la Yesu kwa njia ya uimbaji?
Tumeweza kufanya si mahala pengi, lakini ni ndani ya parokia na pengine ni kuzunguka parokia hii ya Uwemba.
Haya mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa kwaya hii ya Bikira Maria Kimbilio la Wakosefu kutoka kijiji cha Ihalula. Hao ni wanavijiji, usione wamependeza hivi, lakini ndio hivyo tena katika wanaimba sauti zao tamu zinapaa. Na TBC tumefika Njombe hapa kuhakikisha kwamba neno la uzima linapatwa kuinjilishwa kwa kina kabisa katika vile vile na waimbaji kutoka huku kusini nyanda za juu. Niko mbali kabisa na Dar es Salaam na sehemu zingine. Basi ni kwa neema ya Mungu tumefika hapa kwa ajili ya kulitangaza jina la Yesu na kutangaza jubilei hii kubwa kabisa ya miaka 80. Shangilia! Haya, haya, haya. Hivi sasa tunawakaribisha kundi jingine la waimbaji kutoka hivi sasa nafikiri waimbaji gani wataingia? Mtazamaji, hapa ziko kwaya tatu. Hii kwaya sasa inamaliza, inataka kutoka. Nyie mko tayari kutoka sasa nafikiri, eh? Ha, wanaingia kwaya gani? Maana kuna kwaya Mtakatifu Petro na kwaya Muungano.
Hakika hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahiwe nayo na tushangilie. Pigeni vigelegele! Hakika jubilei, jubilei, miaka 80 ya parokia Uwemba kutoka mkoa mpya wa Njombe uliozinduliwa hivi karibuni na Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni siku njema kabisa. Kama nilivyokuambia, mkoa huu mpya kabisa una waimbaji wapya kama unavyoona wakiimba wakisherehekea jubilei kubwa kabisa ya miaka 80 tokea parokia yao ilipoanzishwa, wakisema hii ndiyo siku aliyeifanya Bwana wa majeshi, na sisi tunashangilia na kufurahia. Shangilia tena! Haya basi, moto ndio nimeupaza, moto nimeuwasha ndani ya kanisa la Mtakatifu Malaika Rafael kutoka parokia Uwemba, kusini kabisa mwa Tanzania, kusini nyanda za juu huku, sehemu yenye baridi kabisa. Hapa ni starehe tu ndani ya Yesu. Na hawa si wengine waimbaji unaoona hawa, mtazamaji wangu, wanajulikana kwa jina la Kwaya ya Muungano kutoka kigango cha Uwemba. Hata kushangilia waimbaji. Mtazamaji, naongea na mwenyekiti wa Kwaya ya Muungano ambayo ndio imemaliza kwa kuimba hivi punde. Unaitwa nani mwenyekiti?
Naitwa Jonisi Angailo.
Nzuri sana. Kwaya yako ya Muungano, kwa nini mmejiita Muungano?
Asante. Tumejiita kwaya ya Muungano kwa sababu katika parokia ya Uwemba, hasa kanisa mama la Uwemba, lina kwaya nne. Kwaya ya Uvikanjo Uwemba, kwaya Mtakatifu Rafael Uwemba na kwaya Mtakatifu Benedikto Uwemba na kwaya ya watoto Vipapa. Kwa hiyo tukiwa na matukio kama Krismasi, Pasaka na sherehe kama hizi tunaimba kwaya ya pamoja, tukiwaondoa wale watoto. Kwa hiyo tukajiita kwaya ya Muungano kwa lengo la kuimba kwenye matukio kama haya.
Na uinjilishaji kwa njia ya uimbaji katika jimbo Katoliki la Njombe, hasa katika parokia yenu ukoje?
Kwa kweli ni mzuri. Tukiangalia kwaya nyingi za parokia ya Uwemba kama kwaya ya kutoka Iharula wamesha rekodi, kwaya za Uwemba hapa hapa nyingine baadhi wamefanya recording. Kwa hiyo tunaimba vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Mnainjilisha vipi? Tukitazama wamisionari wa Kibenediktini walitembea kwa miguu, wengine mpaka hapa Njombe kukieneza neno la uzima. Ninyi mnafanyaje? Mnawaiga vipi matendo yao? Kuna nyinyi mkatembea labda mpaka Dar es Salaam, mpaka hata nje ya nchi hii kutangaza jina la Yesu. Mna mpango gani?
Asante. Tukiondokana na hii kwaya ya Muungano, kwaya kama kwaya kwa mfano kwaya Mtakatifu Benedikto huwa wanatoka mpaka kwenda kuimba Songea, kwaya kama ya Uvikanjo kuimba vigango vinavyozunguka parokia ya Uwemba, na hali kadhalika Mtakatifu Rafael pia na wenyewe wanazunguka kuinjilisha injili katika vigango hivyo vya parokia ya Uwemba.
Jimbo la Katoliki la Njombe na hasa katika parokia ya Uwemba ambapo mnasherehekea Jubilee sasa ya miaka 80, ni kitu gani hasa mmekazia ama moto gani mmeweka kama kuwa ni wa kuitangaza Jubilei?
Ni moto wetu ni kwamba waumini watambue umuhimu wa kuwa na imani, kwamba tukiangalia wamisionari kutoka walivyoingilia Zanzibar mpaka kufika sehemu za huku kusini mwa Tanzania, walivyotembea kwa miguu hadi kulitangaza neno la Mungu sehemu mbalimbali, basi kwa hapa parokia ya Uwemba waumini wetu tunapenda wamjue Mungu kiundani zaidi, kuanzia kwenye familia kama jumuiya ndogo ndogo mpaka kanisani.
Mwisho kabisa, unaweza kutoa ushuhuda gani kwa Yesu Kristo na kwa watazamaji kwamba unamshuhudia nini Kristo kutokana na uinjilishaji uliofanywa na wamisionari wa Kibenediktini hapa Njombe?
Asante. Siwezi kuyaelezea kwa undani zaidi kwa sababu parokia ambayo nimeishi ni hii na sehemu mbalimbali, lakini kwa hapa Njombe hasa parokia ya Uwemba, kwa kweli watu walio wengi wamemshika Mungu. Wanasali na wanahudhuria hasa jumuiya ndogo ndogo ambazo ndiko tunakoanzia kwenye familia zetu. Kwa hiyo watu wanamjua Mungu kiundani zaidi.
Vizuri sana.
Asante.
Mimi nakutakia jubilei njema.
Asante na kwako pia, karibu.
Asante sana. Mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa kwaya Muungano kutoka katika parokia hii ya Uwemba ambapo inatimiza miaka 80 tokea ilipoanzishwa.
Nilikuwa na pia kinanda hapa, alikuwa na kipapasa vinanda vizuri kabisa. Hebu papasa kidogo, tujaribishe kidogo tu. Haya, tosha kabisa. Mtazamaji, huyu ni mpiga kinanda, alikuwa na kipapasa vizuri kabisa. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Lucius Mwanyika.
Wewe katika kwaya hii ya Muungano ni mwalimu wa kwaya ipi?
Katika parokia hii ya Uwemba mimi ni mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Benedikto, lakini kwa sasa mimi ni mwalimu wa kwaya ya Muungano.
Katika kazi hii ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, muziki umeuzingatia vipi kuhakikisha kwamba unamhubiri Kristo vizuri? Kuimba, yani kuimba ni kusali mara mbili. Wewe umezingatia vipi kuhakikisha kwamba unapiga muziki wako vizuri katika muziki ambao unahisi kwamba ni wa kiroho zaidi?
Kwa kweli saizi mziki wa kanisani tuseme umeigwa, kwa sababu umeigwa kama Bongo Flava. Kwa kweli mimi katika parokia ya Uwemba napenda kuwaelekeza wanakwaya wangu kwamba watu naimba mziki wa kanisani wa liturujia ambao wa kumkumbusha kila muumini kwamba lazima afuate liturujia inavyoenda. Ni wengi wanafanya mziki kama Bongo Flava au sebene tuseme, wengi watunzi wa nyimbo wanatunga nyimbo kama sebene, lakini kwa parokia yangu ya Uwemba kwa kweli tunajitahidi kufuata nyimbo za kiliturujia zaidi.
Kwani kuna hasara gani kupiga nyimbo za sebene na kupiga na kuacha muziki wa kiliturujia?
Kwa kweli unakuwa unawapeleka waumini kusiko, kwa sababu lengo la kwaya zaidi ni kuwapeleka waumini kwa Mungu, kuwaongoza. Lakini kama wewe utakuwa unapiga nyimbo ambazo kwa kweli hazitofautiani na za Bongo Flava, waumini unakuwa unawapoteza. Kwa kweli nyimbo za kiliturujia ndizo zinazotakiwa.
Mwisho kabisa, unawaambia nini watazamaji kuhusiana na jubilei kubwa kabisa ya Uwemba miaka 80?
Kwa kweli niseme tu namshukuru Mungu kwa kutimiza hii miaka 80. Vile vile nawaomba Watanzania wenzangu huko waliko wazidi kutuombea kwa maombi, japokuwa wapo mbali, na sisi tuweze kufanikiwa jubilei yetu, tuweze kufanya vizuri.
Hawako mbali, wanakutazama pale karibu kabisa.
Mungu ibariki Uwemba.
Imani yetu iliyo tunapofanya jubilei.
Mungu ibariki Uwemba.
Hakika mtazamaji, ni asubuhi njema kabisa, nikiwa nimekuvusha milima na mabonde hadi katika mkoa mpya wa Njombe, tukiimba na kwaya zipatazo tatu kutoka katika parokia ya Uwemba wanaposherehekea jubilei kubwa kabisa inayopita jubilei ya dhahabu miaka 80 tokea parokia yao hii ilipoanzishwa na kujengwa mwaka ule wa 1931. Leo wanasema asante Mungu kwa kuisherehekea miaka 80 ya parokia yao, na wanasema Mungu ibariki Uwemba. Shangilieni! Haya, nderemo hizo. Hao si wengine waimbaji wanaojulikana kwa jina la Kwaya ya Muungano kutoka kigango cha Uwemba kilichopo katika mkoa huu mpya wa Njombe. Nakwambia niko mbali nikuletea habari za Yesu Kristo mfufuka. Ukristo ukiwa umeletwa na Wabenediktini mwanzoni, katikati kabisa mwa karne ama mwishoni mwa karne ya 19, ukianzia Zanzibar, kutoka Zanzibar wakaja Bagamoyo, kutoka Bagamoyo wakaja Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam Wabenediktini hao wakapiga hatua kama ninavyopiga mimi hivi hadi katika maeneo haya ya Njombe na kusini kabisa kule Mtwara mpaka Lindi, wakilitangaza jina la Yesu. Waimbaji hata kushangilia. Tumshangilie Kristo! Jubilei oye oye! Haya kabisa, hizo ni nderemo zikipaa kutoka kanisa la Mtakatifu Malaika Rafael kutoka katika parokia hii ya Uwemba, jimbo Katoliki la Njombe. Nikisema asante Mungu kunifikisha Njombe na kukuletea, kukusimulia ama kukuletea chimbuko la Ukristo, nikiwa na mpiga picha wangu Adrian Mlao, kwa pamoja hapa tukilitangaza jina la Yesu kwa furaha na kwa nguvu kabisa, na waimbaji wa Muungano wakishangilia. Jamani, jubilei mmeipokeaje?
Tumeipokea vizuri.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Beatrice.
Mama Beatrice, katika jubilei hii unamshuhudia nini Kristo katika maisha yako?
Mimi namshuhudia katika imani yangu kuwa jubilei hii iturudishe katika imani yetu na tuwe kwenye misingi ya jumuiya.
Vizuri, nakutakia maisha mema hapa Njombe.
Asante.
Ninaye mama mwingine. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Kasilda Mwenuka.
Unaimba sauti ngapi?
Sauti ya kwanza.
Kwaya gani?
Kwaya Mtakatifu Benedikto.
Hebu tuimbie wimbo wote kuhusiana na sherehe za jubilei.
Hii ndiyo siku, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kufurahiwa nayo.
Pigeni makofi jamani. Sauti nzuri hiyo ndugu yangu, ikitoka mkoa mpya wa Njombe, parokia ni Uwemba, miaka 80. Unaitwa mama nani?
Majofu.
Mama Jofu, mbona hujachangamka na jubilei kubwa hivi? Eh? Haya Mama Jofu, nani jubilei umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri kabisa.
Umepokeaje? Yaani katika kuipokea jubilei hii mambo gani umeandaa nyumbani?
Nimeandaa nani nyimbo tu za kuimba kesho.
Hebu niangalie basi Mama Jofu. Haya mtazamaji, Mama Jofu ana furaha ya jubilei, basi anacheka kabisa mwenyewe hapo kwa tabasamu zuri kabisa. Niongee na nani? Na mzee, niongee sasa na wanaume kule, mzee mwenye miwani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wewe sio mzee kijana bwana. Haya bwana. Okay, hebu tuambie jubilei hii umeipokeaje?
Nimeipokea kwa moyo mzuri sana na nimeifurahia.
Miaka 80 si haba. Pengine nini utakikumbuka katika jubilei hii?
Mimi nitakumbuka wamisionari waliotuletea dini.
Kivipi? Utawakumbuka kivipi? Walileta dini kivipi yani?
Nitawakumbuka tuseme walivyotuletea dini, jinsi tunavyoshikamana sisi kama sisi. Ndio.
Vizuri sana. Mimi nakutakia jubilei njema na Mungu akubariki sana.
Asante na kwako pia.
Kuna kijana hapa wa jubilei miaka 80, unaitwa nani?
Ibrahim Mringo.
Ongea kwa sauti basi. Au ndio ulikuwa uimbi wewe? Ha?
Naitwa Ibrahim Mringo.
Ibrahim Mringo, umepokeaje jubilei?
Nimepokea vizuri.
Hebu tuimbie wimbo wote wa Jubilei ambao tumeimba hivi sasa. Imba, anza.
Hii ndiyo siku, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kufurahiwa nayo.
Haya basi, tumefurahiwa hakika. Mtazamaji wangu, katika siku hii ya leo kuna bibi anaimba sauti ya nne katika kwaya hii ya Muungano. Basi pengine nikuoneshe huyo bibi. Bibi, karibu kumbele basi tuongee na wewe hapa. Unamuona huyu bibi? Ehe, sauti ya nne anaungurumisha katika jubilei hii ya miaka 80. Unaitwa bibi nani?
Naitwa Maura.
Bibi Maura?
Ndiyo, Maura Sanyika.
Umejiunga na kwaya mwaka gani?
Tangu nilipokuwa darasa la 3.
Hongera, wewe unaimba tu. Hongera sana. Ulikuwa unaimbia sauti ngapi?
Nilikuwa mara ya kwanza niimba ya kwanza.
Na wakati unajiunga na kwaya ulianzia na kwaya gani?
Hii
Kwaya gani?
ilikuwa kwaya ya wanafunzi enzi hizo.
Shule gani?
Hii ya Uwemba.
Hapa Uwemba. Kipindi kio ukiwa bado msichana mdogo kabisa.
Ndiyo, na mzaliwa wa hapa hapa.
Aha, mzaliwa hapa Uwemba Njombe.
Ndiyo.
Hebu tuelezee wewe jubilei hii utakumbuka kitu gani katika jubilei hii? Maana umeona jubilei, umeiona Uwemba, umeiona Njombe vizuri kabisa. Nini utakikumbuka walichokifanya wamisionari?
Nakumbuka kadiri alivyonieleza babu na bibi. Huyo Joseph alipofika, alifikia juu kule, alijenga hema.
Huyo alilijenga ile kanisa hili?
Alafu hospitali ya kutusaidia tukiwa tunaumwa alijenga hapo, ilikuwa ya miti. Kanisa ilikuwa ya miti, ilikuwa hapo penye mti huo. Alafu walipoibomoa ndio wakaweka kengele, wakijenga hii kubwa.
Ule mwaka wa 1931.
Tulivyokuwa tunaambiwa, maana mimi nimezaliwa 41.
Umezaliwa 41.
Ndio, sasa tulikuwa tunaambiwa na babu na bibi.
Aha, ulikuta kanisa jipya kabisa nafikiri sasa.
Hili tulikuta limejengwa.
Sasa unakumbuka kitu gani? Utabaki na kumbukumbu zipi za kuwaelezea hata wajukuu kuhusiana na wamisionari?
Na wasifu sana tena, ninashukuru wametupatia elimu nyingi. Tunao maaskofu, padri wa kwanza Mwageni na Baba Raymond askofu na wengine mapadri wengi, na hata maofisa wamepitia njia ya seminari halafu wakaacha seminari, nao wanatuendelesha walimu wakuu.
Unaimba bezi sasa hivi. Hebu tuimbie wimbo wote tuone bezi lako linavyonguruma bibi. Hebu tuimbie bezi wimbo wa Jubilei. Leo unamshukuru Mungu.
Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kufurahia nayo. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kufurahia nayo.
Jamani, shangilia! Bibi njoo, bibi njoo. Bibi njoo, tujamalizana na wewe. Mtazamaji, bibi anaungurumisha bezi kweli kweli kutoka mji wa Njombe, parokia Uwemba, miaka 80. Sasa bibi, nini kilikufanya ukahamia kutoka sauti ya kwanza ukaingia ukaanza kuimba bezi?
Nilikuta hii sauti ya kwanza nachoka.
Unachoka kuimba sauti ya kwanza. Ilikuwa unakwama kwama kidogo. Lakini sasa hivi bezi unaifurahia kuimba bezi, labda unaona kama sauti ina vizuri?
Safi sana.
Safi sana. Hebu ongeza wimbo mwingine kidogo. Wimbo wote tu unavyoimba bezi, wimbo wote unaopenda.
Mungu ibariki Uwemba, imani tuilinde tunapofanya jubilei.
Aya, shangilia!
Hakika mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, kipindi cha Tumwimbie Bwana, unaweza kuona bibi huyu toka miaka ya 1900, yeye alipozaliwa mwaka ule 1942 alikuwa anaimba sauti ya kwanza, baadaye akagairi akasema sauti na kwama kwama, akaamua kujikita katika bezi, na umeweza kusikia bezi linavyonguruma, na ni bibi bado kimara, umemuona bado kijana kabisa. Hii ni kazi kwa ajili ya kazi ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na uimbaji uliotukuka, na hivi sasa waimbaji hawa wa Muungano wamekwisha kumaliza kuimba nyimbo zao. Tunawakaribisha waimbaji wengine. Ni kwaya gani anakuja hivi sasa? Naambia kwaya Mtakatifu Petro hivi sasa ndio inaingia kuja kuimba katika jubilei hii. Kumbuke kwamba mtazamaji, tunaimba na kwaya tatu kutoka parokia hii mama ya Uwemba inaposherehekea jubilei ya miaka 80. Waimbaji karibuni, na waimbaji wa Muungano mweze kutupisha sasa, wengine waweze kuingia katika kusherehesha jubilei hii. Haya, waimbaji hawa wanaingia mtazamaji, hiyo ni kwaya ya Mtakatifu Petro, ndio wanaingia kwa ajili ya kuja kuisifu jubilei hii ya pekee kabisa, jubilei ya pekee. Kwaya Mtakatifu Petro kutoka kigango cha Itiga ndio wanaingia wakiwa wamependeza kabisa katika jubilei hii ya pekee hapa mkoani Njombe, kutoka parokia Uwemba inayopatikana kilomita 25 kutoka katikati ya mji wa Njombe.
Hakika mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, kipindi cha Tumwimbie Bwana ndio kinaelekea ukingoni, na hawa si wengine ni waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Petro kutoka kijiji cha Itiga. Ndio wanaweza kuimba wimbo mzuri kabisa. Wimbo huu wanasema Fimbo ya Musa, ikiwa wanashirikia jubilei kubwa kabisa ya dhahabu ya miaka 80 kutoka parokia ya Uwemba iliyopo katika jimbo Katoliki la Njombe. Mtazamaji, naongea na mwenyekiti wa kwaya hii ya Mtakatifu Petro kutoka kijiji cha Itiga. Unaitwa nani bwana?
Mimi kwa jina naitwa Elias Ndendia.
Kwaya yako ilianzishwa lini ya Mtakatifu Petro kutoka Itiga?
Imeanzishwa mwaka 2002.
Katika kwaya yako mikakati gani mmeifanya kuhakikisha kwamba mkifuata kufuata nyayo za wamisionari walioleta neno la uzima hapa Njombe?
Ndio, kwaya wangu imepita inahubiri sehemu nyingi ikiwemo Mufindi, Iringa, ikiwemo parokia katika vigango vyetu vya parokia ya Uwemba. Kwaya yangu imezunguka ikihamasisha katika njia ya uinjilishaji.
Mna mafanikio gani mpaka sasa tokea imeanzishwa kwaya yenu mwaka huo?
Mafanikio naweza kusema kwa sababu tayari tumekwisha kwenda kurekodi albamu moja.
Ya video ya CD?
Hapana, ni CD.
Hongereni sana. Studio gani mlienda kurekodia?
Mbeya.
Wow, hongereni. Hapa na Mbeya sio mbali sana eh?
Ndio.
Okay. Na hivi sasa nawapisha tena waimbaji hawa na wimbo mwingine. Jamani, hamshangilii? Haya basi, hao ndio kwaya Mtakatifu Petro kutoka kijiji cha Itiga hapa parokiani Uwemba, ndio nakuletea sifa na utukufu wa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi katika jubilei hii ya kutukuka.
Waimbaji shangilieni. Haya mtazamaji wa TBC1 popote, leo nimeweza kukuvusha milima na mabonde hadi katika mkoa mpya wa Njombe unaopatikana kusini nyanda za juu huku, karibu kabisa na Malawi, karibu kabisa na Zambia huku. Basi nimeweza kufika huku tukaweza kuimba na kundi kubwa kabisa la waimbaji hawa ambapo wanasherehekea jubilei kuu ya dhahabu ya miaka 80 kutoka parokia ya Uwemba ambayo ilianzishwa mnamo mwaka wa 1931, na leo wanasema asante Mungu kwa kuifikia jubilei ya shangwe, hata kushangilia waimbaji. Haya basi, hao ndio waimbaji ambao nimeweza kuimba nao asubuhi hii kutoka parokia ya Uwemba, kutoka mkoa mpya wa Njombe. Hapa ni baridi kabisa na wanapata nguvu ya kutangaza kwa furaha kabisa. Na kwaya ambazo zimeweza kuimba katika Jumapili hii ziko kwaya zipatazo tatu. Ipo kwaya ya Bikira Maria Kimbilio la Wakosefu. Mko wapi Bikira Maria Kimbilio la Wakosefu? Haya basi, vile vile wako waimbaji wanaojulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Petro kutoka kigango cha Itiga na vile vile Kwaya ya Muungano kutoka kigango cha Uwemba katika mkoa huu mpya wa Njombe. Tuliokuletea kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana siku ya leo ni mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana mpiga picha Adrian Mlao. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele na wanakukaribisha waimbaji uje Njombe utembelee kujionea utukufu wa Mungu.
Mungu ibariki